Mheshimiwa sana Baba Paroko na paroko msaidizi, kamati tendaji ya parokia teule ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kimele, waumini wote katika parokia hii teule, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa nasi na kwa kutupa afya njema kwa namna pekee leo tunapokutanika hapa katika adhimisho hili la misa takatifu katika Dominika ya tano ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa. Tupo katika Dominika hii ya tano, ndiyo kipindi ambacho tunaanza mateso ya Bwana, tafakari ya mateso ya Bwana. Na wakati tunapotafakari mateso ya Bwana, tunatafakari vile vile na kutathmini maisha yetu. Tunatathmini utume wetu, tunatathmini mahusiano yetu kati yetu na mahusiano yetu na Mwenyezi Muumba wetu, mahusiano yetu na ulimwengu, mazingira tunayoishi, na hasa kwa namna pekee tunavyoangalia majirani zetu. Yote haya tunayatathmini katika Dominika hii na kuendelea. Tunapotathmini hayo, tunamwangalia Yesu msalabani, mateso ya Yesu ili sisi tukombolewe. Aliteseka kutukomboa sisi. Kwa yote haya tunayaweka pamoja. Kwa namna pekee, siku ya leo inaongozwa na maneno ya Kristo mwenyewe. Na maneno haya ya Kristo ni maneno ya matumaini makubwa, ni maneno ambayo yanatualika kuamini, kuwa na imani kama wafuasi wake. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 14, sura ya 14 aya ya kwanza na kuendelea pale, anaposema kwamba mimi nawatangulia, naenda kuandalia makao, mniamini mimi kama mnavyomwamini Mungu ilivyo. Kwani amini? Anatuambia hivyo tumwamini. Na leo ndio huyu sasa anajitambulisha kwetu rasmi. Yeye ni ufufuo na uzima. Tunapomkumbatia Yesu, tunakumbatia uzima, tunakumbatia ufufuo. Tunapokuwa naye na tunapomkaribisha katika maisha yake, manake tunakaribisha uzima, tunakaribisha ufufuo. Kwa maneno mengine, hatutakufa, sio wafu sisi, ni wazima. Na tunapotafakari hilo, upande mwingine tunaangalia kifo. Na tunapokiangalia kifo, tunaangalia kifo kwa namna mbili. Kifo cha kiroho, ambapo hatutambui tena Mungu yuko wapi, ni muumba wetu, hatuna habari. Dhamiri zetu zimekufa. Hicho ni kifo cha kiroho. Kama tujali sala, kwamba kama mfuasi wa Yesu, kama mwana wa Mungu, hatuna budi kuongea na muumba wetu, hatuna budi kuongea na Kristo wetu. Sisi ni wa Kristo, wapakwa mafuta pamoja na Kristo. Hatuna budi kuongea naye. Na njia ya kuongea naye ni sala, na sala kuu ni misa takatifu. Sala zingine ambazo zinatukaribisha kwake, kuna sala za majuto, kuna sala za shukrani, kuna sala za kuabudu, kuna sala za kuomba ulinzi na baraka katika maisha yetu na familia zetu, kuombeana. Sala zote hizi tunaongea naye, na kama tumeshindwa hivyo, manake tuna dalili zote za kifo. Hatujali, dhamiri zetu zimekufa. Lakini kuna kifo cha kimwili, unaumwa, unakufa, na tunakuzika na tunazikana na tunasindikizana. Leo zamu ya huyu, kesho zamu ya mwingine, na tunaondoka. Na ili tujue kwamba kuna kifo cha kimwili, Tuyaangalie vizuri makaburi. Makaburi yale yanatukumbusha kwamba tutakufa, lakini tufe katika Kristo. Manake roho zetu ziwe hai katika Kristo. Tunamwangalia Kristo ambaye ni ufufuo na uzima katika mila yetu ya kifo. Katika ulimwengu wetu huu tunaoishi, ulimwengu wetu tunaoishi umejaa matendo mengi ambayo yanaashiria kwa namna yoyote ile kwamba tumekufa. Tunaangalia mwanadamu wa leo anapenda anasa, mwanadamu wa leo anapenda utajiri, mwanadamu wa leo anapenda sifa, mwanadamu wa leo anapenda madaraka. Na yote haya yanazua mambo mengi katika maisha yetu tunayoishi duniani. Sisi tumeumbwa na Mungu na ametushirikisha uumbaji, na katika hili sisi ni walinzi wa uhai. Katika mwaka wa familia tulisali sana kama Mungu huyo aliyetushirikisha uumbaji kwa kujenga familia. Hatuna budi kuzienzi familia, hatuna budi kuenzi watoto, kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini katika ulimwengu wa mila ya kifo, maana ni mila hiyo tunayoishi sisi, tunaona watoto wanaotupwa majalalani, wengine wanatupwa vyooni bila kujali. Na tukiangalia hata katika mila zetu za Kiafrika, kujali uhai, na hii ilionekana kujali uhai unapoona mtoto amezaliwa, majirani wanakuja kushangilia pamoja na familia ile, wakileta zawadi mbalimbali, wakishangilia kwamba familia hii ina watoto. Lakini leo ndio maana tunaona utoaji wa mimba si kitu cha kawaida hivi. Mila ya kifo inahamasisha utoaji wa mimba. Maana yake nini? Maana yake mimi naona hii mimba inanisumbua, sina raha, kwa afadhali iondoke tu. Kwa kuna wengine wametunga kabisa hata sheria ya utoaji wa mimba katika hiyo mila ya kifo. Mila ya kifo inahamasisha vita. Tunawindana. Mtu anakuwinda, baada kuwinda wakati walikuwa wanawinda wanyama ili tupate kitoweo. Lakini leo hii watu wanawinda wanadamu wenzao. Leo unaogopa kukutana na mtu kwamba atanimaliza. Na ndio maana wakati fulani tunapotezana hivi hivi tu. Alikuwepo hivi, aliongea kitu gani? Hayupo. Alishapotea. Nani amempoteza? Wasiojulikana. Katika maisha hayo yote. Mila ya kifo inahamasisha hivyo kutojali yote. Kwa vita nyingi. Watu wanashindwa kufanya kazi zao kwa uhuru. Watu wanakuwa wakimbizi katika nchi zao. Watoto wanapata shida. Wanashambuliwa. Na wakati mwingine wazazi tuko busy, hatuna habari na watoto hawa ambao ni zawadi ya Mungu. Wanashambuliwa kwa vitendo mbalimbali. Wengine wanatumikishwa. Kuna mama wa kambo ambao hawana habari na watoto ambao wamewakuta kwenye familia hizi. Wanawatumikisha na kuwapiga, wanawanyima chakula. Na wakati mwingine hata wafanyakazi wale ambao tunao tumeona na kushuhudia katika vyombo vya habari, wananyimwa mishahara, wanatukanwa, wanaonekana kama si kitu, na matokeo yake nao wanafanya vitendo vya ajabu, wanaua watoto wale walioachia, wanawapa sumu, wanawalisha vitu vya ajabu. Mila ya kifo inahamasisha mambo ya ajabu. Mila ya kifo inahamasisha ugaidi.
Inahamasisha ulevi. Na tunaona kwamba katika ulevi watu wanasahau familia zao, watu wanasahau ndoa zao. Matokeo yake ndoa zinasambaratika, familia zinasambaratika, ambazo ni msingi wa kanisa. Tunaona mila ya kifo ikihamasisha madawa ya kulevya, bangi. Wanauza bangi ili wapate hela, madawa ya kulevya wanapata mihela mingi, lakini bila kujali kwamba afya ya huyu inakuwaje. Tunaona watoto wetu ambao wanakuwa vichaa. Unaona mtoto wake alizaliwa vizuri, lakini unamwangalia anatembea mitaani, mate yanatoka tu bila kukoma. Hivi ni yule we, habari za asubuhi yuko tu, na kushangaa tu uso. Sasa anatumia madawa ya kulevya, mateja. Leo badala ya kuthamini uhai na zawadi ya familia, tunaona watoto wa mitaani wanaongezeka. Basi mila yetu kama Waafrika vile vile, watoto wa mitaani wengi. Tunaona watu wanawatumia wagonjwa kujitajirisha. Tembea na watoto na wagonjwa kwenye nani wheelchairs hizo, jua linawaka na nini, lakini mtu yule anayetembeza ana afya njema, lakini anajinufaisha kupitia mgonjwa huyu. Hii ni mila ya kifo, haijali mtu, ubinafsi unatawala. Na yote haya ndiyo yapo katika ulimwengu. Na wakati mwingine tunaona upande mwingine, wengine ni matajiri, wengine wana pesa, lakini wengine maskini. Maskini, wengine hawana macho, ni vipofu, wengine hawana viungo, wengine sasa anakuwa ni omba omba kutokana na hayo, hawana chochote, lakini hakuna anayejali. Watu wengine wanakufa njaa, wengine hawali vizuri. Tunaona watoto hawa wamejaa magonjwa, wengine hawana makazi, wengine ni wagonjwa. Yote haya katika mila ya kifo, hakuna anayejali. Sasa tunaposikia katika somo la kwanza kwamba Mungu anasema nitafunua makaburi yenu na kuwatoa kwenye makaburi haya ambako mfupa tu, nitawahuisha, nitawapa tena uzima, mrudie hali yenu ya zamani, mrudi katika yale yanayompendeza Mungu. Na katika somo lile wanaongelea utumwani Babeli, wameenda kule wanahangaika, sasa watarudi tena Israeli. Lakini tunapoangalia yote haya katika ulimwengu huu na tunapoangalia faraja ya Yesu anavyotambulisha kwetu, tunaona kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya kumleta Kristo ambaye ni ufufuo na uzima katika mila ya kifo, aweze kufufua wafu ambao wajali watu, afufue watu. Tunaona haki ya kuishi inatelekezwa, na matokeo yake sasa ambayo tunasema ni haki msingi ambayo huwezi ukaiepa. Tunaona kwamba wenye nguvu wana mamlaka ya maisha ya mtu. Wanaomba huyu auawe, anaanza kuuawa. Anauawa namna gani? Hiyo ni juu yao, wanajua. Lakini cha maana mnashangaa tu hamumuone mtu huyu alienda wapi? Alipotea katika mazingira ya kutatanisha, ameenda wapi? Lakini tuelewe yote haya. Lakini haki ya kuishi ni muhimu. Na ndio maana hata leo hii tunasisitiza, nasema jamani, ulinzi wa mtoto. Kuna watu ambao wanasafirisha watu. Watu wananunua, utumwa bado unaendelea. Utumwa huu ambao watu wanasafirishwa kwenda, wanasema wanawatafutia kazi, kumbe wanawatumikisha kwa mambo ya ajabu. Huo wote tunahesabu kwamba utumwa tuko kwenye makaburi.
Tumeshakufa na mifupa tunanuka, kama tunavyosikia katika Injili ya leo. Yesu anamwambia Martha na Mariamu, mmemweka wapi? Wanamuonyesha, toweni jiwe. Ananuka huyu sasa. Ni maiti wa siku nne, ananuka. Ananuka. Manake hata Martha na Mariamu wanajua kwamba ananuka ndugu yao, ni kawaida. Sisi tunalo mwili huu, na kianza kuoza unanuka. Sasa kwa sababu unapooza unanuka huu, kwa unakuwa kero kwa watu ambao ni wazima. Yote haya. Lakini sasa katika upande wa kifo cha kiroho ndio kama hivyo sasa tunanuka. Tumekuwa maiti muda mrefu kutokana na matendo yetu, kutokana na kiburi, kutokana na majivuno, kutokana na kupenda madaraka, kutokana na kupenda anasa, na yale yanatokea yanaleta wivu, yanaleta wivu, husuda. Matokeo yake tunawindana, kuna mauaji, na katika hayo yote tupo kaburini, tunanuka. Kwa wakisema toa jiwe, huyu ananuka huyu. Lakini nani anayesema toa jiwe? Ni Yesu. Ukiona amefikia hatua hiyo, sasa toa jiwe. Hiyo sasa hapa wokovu umetujia, tunaelekea pazuri. Kwa hiyo ndio hivi. Kwa tunapoambiwa hivyo na tunapotathmini hivyo maisha yetu, kila mtu anajitafakari hivi. Si swala la kwamba nimebatizwa, nina jina la Ukristo, lakini maisha Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha. Si siku nyingi tulisikia kwenye vyombo vya habari kuna watu wanaita Wakatoliki, lakini Katoliki gani? Katoliki waliokuwa na jina la Kikristo au Katoliki ambao wanajua Ukatoliki wao kweli? Yule anayejua Ukatoliki wake hawezi akakashifu imani yake, hawezi akasaliti imani yake. Sana najua. Ndio maana kwamba ni mila ya kifo, Na mila ya kifo inatumia fedha kuhonga. Ndio maana rushwa nyingi, kurubuni maskini, kuwanunua maskini. Sasa wanaponunuliwa hawa wanaongea chochote kile. Taka kuchafua atakuchafua, watakitaka kufanyia chochote atakufanyia, kwa sababu ya pesa. Wengine wanauza mpaka wazazi wao, baba na mama anauzwa kwa pesa. Hakuna tofauti anaposema kwamba Yuda alimuuza Yesu. Tunamuuza Yesu kwa namna nyingi hizi, kwa kutokuzingatia, kwa kutokuangalia, kwa tamaa mbaya ambayo inaongozwa na mila ya kifo. Mahamasisho mengi yanakwenda katika mila hii kwa sababu. Ndio maana sasa tunaposikia kwamba nitafunua makaburi yenu, nani nitawatoa huko, mtoke nje, kutoka kwenye makaburi yenu mje nje, mrudie hali yenu ya zamani. Na Mungu anaweza katurudisha katika hali ya zamani, hali nzuri ya wana wa Mungu katika sakramenti ya kitubio. Na ndio haya ambayo tunaongozwa katika Kwaresima. Katika nguzo zile tatu zile, unaposali ingia ndani ya moyo wako, ingia ndani ya chumba chako cha ndani, usali huko, aonaje sirini atakujaza. Unapotoa sadaka hivyo hivyo, unapofunga funga hivyo hivyo, kwa ajili ya kukomesha vilema vyetu, ili tusiendelee kuwa makaburini. Makaburi yanatisha. Katika mila zetu za Kiafrika, ikifika usiku anasema pita karibu na makaburi, ilikuwa shida. Lakini leo hii katika mila ya kifo watu wanacheza makaburini, wanaenda kufanyia mambo maovu makaburini leo, kutokana na kutojali. Anatisha. Lakini sasa tusiwe huko kwenye makaburi, Tufufuke, tumkumbatie Yesu ambaye ni ufufuo na uzima. Ndivyo tunavyohamasishwa na ndivyo tunaelezwa na kuongozwa leo. Na ndiyo maana tukiangalia muujiza aliyofanya Yesu ule wa kumfufua Lazaro, ni muujiza ambao aliufanya, na alipoufanya ilikuwa ni muujiza kama wa mwisho, akiwa anafanya kazi yake wazi wazi. Na baada ya muujiza huu, yuko kazi zake zinazofanyika kwa ndani, anaelekea Yerusalemu kwa ajili ya kukamilisha yale yote ambayo yalimfanya yafanye hapa duniani. Na kule ndio anakokamatwa, mwisho wake anaenda katika njia ya mateso, mwisho katika utukufu, katika ufufuko. Lengo la muujiza huu, tukiangalia kwa undani zaidi, tunamwona Yesu huyu ambaye anasema mimi ni ufufuo na uzima. Kwanza tunaona kwamba yule Martha aliyeenda kuongea naye yuko katika majonzi, lakini majonzi yanageuzwa kuwa matumaini. Majonzi yanageuzwa kuwa imani. Mimi ni ufufuo na uzima, naamini, naamini hili, najua wewe ni Masiha, naamini kazi yako. Kutoka majonzi kwenda matumaini, kutoka majonzi kwenda imani. Na muujiza huu anaofanya Yesu unaonyesha Kristo ni Bwana wa uhai, ni Bwana wa uhai. Kristo ni Bwana wa uhai. Kwa hiyo anaweza akatupa uhai. Lakini tunaona vile vile katika muujiza huu Yesu mwenyewe anatuambia kifo cha Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wamtukuze Mungu kwa muujiza huu. Kumtukuza Mungu. Na katika kumtukuza Mungu ni kumshukuru Mungu. Na sisi lazima tujifunze hilo. Ametumia msamiati amelala. Na sisi mara nyingi tunaenda kulala. Kifo ni usingizi usio na ratiba, kwamba nitalala saa fulani, nitaamka saa fulani. Kifo ni usingizi ambao unaupata ndio kwa heri, mpaka tunasema buriani, kwa heri ya kuona. Na nataka nikamwamshe. Kwa sababu hiyo ndio maana kwa mambo madogo madogo tunayofanya, kwa kazi zetu tunazozifanya kutwa nzima, tunapoenda kulala tujikabidhi mikononi mwa Kristo. Hatujui tunapokuwa usingizini, hatujui. Lakini tunapoamka asubuhi tutafakari nani ametuongoza mpaka kutuongoza mpaka tumefika hapa. Ni Kristo ametuongoza, ni Mungu ametuongoza. Kwa sababu hiyo tumshukuru. Lakini vile vile muujiza huu ni unaonyesha vile vile safari ya Yesu kuelekea Yerusalemu, njia ya mateso, na inaonyesha Yesu huyu, utukufu wa Yesu anaye beba msalaba na anatundikwa msalabani. Na katika kutundikwa msalabani ni njia ya kuelekea katika utukufu. Atatukuzwa mwana wa Mungu katika njia hii. Na anatufundisha vile vile kwamba ili tufike utukufu tunahitaji kupitia kwanza Ijumaa Kuu ndio tufike Pasaka kwenye utukufu. Na ndio maana wazo kuu hilo la Yesu Kristo ni ufufuo na uzima, tunaweza tukajifunza sasa katika maisha yetu sisi, hasa katika kumfufua Lazaro. Kwanza tunamwona Yesu analia. Inamaanisha nini? Yesu analia, anatuonyesha kwamba ni Mungu kweli na mtu kweli. Kama binadamu ana uchungu. Rafiki yake amefariki, amekufa. Sasa na ndio maana Wayahudi wanasema tazama alivyompenda. Anatuonyesha hilo. Lakini pamoja na hayo yote anasema ondoweni jiwe, ni kikwazo katika kaburi. Unajua kwamba tuko katika makaburi mbalimbali.
Kuna makaburi, kuna kaburi la kiburi, kuna kaburi la majivuno, kuna kaburi la rushwa, kaburi la ufisadi, makaburi haya. Na ukiwa kwenye kaburi hilo uone, kwenye ulevi, kwenye wivu, ukiwa kaburini humo huoni, kwa sababu jiwe limefunikwa. Ufufuo na uzima anatuambia ondoweni jiwe. Na baada ya hivyo anaendelea sasa, anaita Lazaro, njoo huku nje. Sauti hii tunaisikia ndani mwetu sasa tukiwa katika hali hizo. Baada ya kufungua hilo jiwe, kuliondoa, kulitoa hilo jiwe, tunaambiwa kwa majina yetu na sisi. Lazaro aliambiwa njoo, akaja, njoo huku nje. Na labda ananiita mimi hapa, wewe uje nje huku, ninaenda au nakumbatia yale ambayo yako kaburini. Kwa Lazaro aliondoka na yote, akaenda nje. Yesu anaendelea kusema na sisi, mfungueni na mwache aende. Fungueni masanda haya aliyojifungia hayo, mfungueni, toa maleso hayo, awe huru. Ni Yesu anayetoa hiyo sauti hiyo. Kwa ondoeni jiwe, njoo huku nje, mfungueni na mwache aende zake. Na haya yote tunayapata katika sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Tuachilie yale ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, yale ambayo yanatufanya tuwe maadui mbele ya wenzetu, yale ambayo yanafanya tuwe katika chuki, yale ambayo yanatufanya tujivune, yale ambayo yanatufanya tuwe na kiburi. Tufunguliwe. Na wakati mwingine sasa hata Yesu lugha anayoitumia anawaeleza fanyeni 1 2 3, ondoa jiwe. Lakini yeye yule anamuita sasa kwa sauti, njoo nje. Baada ya kuondoa, alafu anapokuja mfungueni na muache aende. Ushirikiano wetu, upendo kati yetu, kila mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Na kwa sababu tusaidiane, tuongozane kwenda kwa Mungu, naye atatusaidia. Mambo mengi hayo ambayo ni ya kufungua, kuondoka, Kufungua sasa, kufungua, kuachilia kiburi, ulevi ambao unaharibu taswira ya familia, madawa ya kulevya hayo, kutokuwa huko, hasira hizo, kiburi hicho, majivuno hayo, kuachilia. Mwache aende huru, mwana wa Mungu. Na aliye huru yuko huru chini ya neema ya Mungu. Na tumuombe sasa Kristo ambaye ni ufufuo na uzima atuongoze zaidi katika maisha yetu, atuondolee yote ambayo ni ukungu tunashindwa kuona, jiwe hilo baya bali linakuwa kikwazo, ili tufikie katika malengo ambayo Mungu mwenyewe anapenda tuyafikie kama wana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.